Ya leo tusome. Ahimidiwe Mungu wa baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Alituzaa mara ya pili. Wewe umezaliwa mara ya pili kama umempokea. Tupate na urithi usioharibika, usio na uchafu, usionyauka, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yenu. Mmetunziwa urithi mzuri mbinguni. Wale ambao wamempokea Yesu wametunziwa urithi mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Urithi wa milele, urithi usioharibika, urithi usiokuwa na kutu, urithi ambao ibilisi hawezi kukuchukulia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hazina Kristo amekuwekea kwa wale ambao wamezaliwa mara ya pili. Na shetani pia kawapa urithi wenu na nyie. Watu wenye dhambi, urithi wenu upo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kama ilivyo mchawi anapompa urithi mwanae, na vile vile kama vile mtakatifu anapoachia urithi kwa mwanae, hivyo hivyo na mbinguni pia Mungu ameandaa urithi kwa watoto wake, na Ibilisi naye kaandaa urithi kwa watoto wake. Urithi ule wa Ibilisi ni mauti ya milele, afu urithi wa Kristo ni uzima wa milele. Anachofanyika pale ni mtu anaamua anataka urithi wa namna gani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Urithi wa duniani, shetani ukiamua kumfuata anakupa. Hapa shetani ukiamua kumfuata tu hapa hapa duniani anakupa. Kuna watu ni matajiri kweli kweli, shetani kawapa, lakini kazi wanaoifanya ni kazi ngumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kumnyonga mtu kawaida hawa watu. Bwana Yesu asifiwe. Kuua kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna watu ni matajiri wamejiingiza kwa mafrimason. Ni matajiri kweli kweli, lakini wanatoa kafara hatari. Wanasababisha ajali, unakuta watu kibao wamechinjwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Lakini utajiri wa Kristo, hata kama utaishi maisha labda mengine ya chini leo, lakini kuna utajiri ulio mwema, kuna mwisho ulio mwema ambao huo utaishi milele. Usimpigie magoti shetani, usimwangukie. Yesu alikataa kumwangukia shetani, akasema ni anguka mbele yangu, sujudu, nitakupa ulimwengu wote huu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akasema haiwezekani, akakataa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alikataa. Na wewe usikubali kuangukia ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Usiangukie dhambi kwa kupata utajiri. Bwana Yesu asifiwe. Utajiri hautakupeleka mbinguni. Muombe Mungu akupe utajiri ulio mwema, sio utajiri wa mateso. Kuna watu hawalali kwenye vitanda, wanalala chini hata kama ni matajiri, hawana starehe na utajiri wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanateseka. Lakini Kristo anapokupa kitu, anakupa kwa baraka, haina majuto. Kuna watu umeingia katika giza, umeingia kwa ibilisi amekupa, lakini kuna majuto. Umeingia mwenyewe, umeingia mkataba, Bwana sikiliza, utapata, lakini kila mwaka inabidi utoe sadaka, na sadaka hii itabidi utoe kile kitu unachokipenda, na wewe una sign unakubali, na ng'ombe si nini unatoa, unakubali, unaingia. Lakini inafika wakati sasa imeenda Bwana, sasa ile tarehe ya kumtoa mwanao ni leo. Unaanza kusema ise, niliingiaje? Niliingiaje? Niliingiaje mimi? Jamani nini? Unaanza kumuonea huruma sana. Ifika wakati sasa Bwana nichukueni mwenyewe, unaondoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Una majuto utajiri huo. Usikubali kumpigia shetani magoti. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Usimpigie magoti shetani hata kama anakupa ofa ya kupendeza. Magoti unawapiga kwenye kutaka dhambi, kutaka uovu, kutaka kupendeza, kutaka uonekane wewe mzuri, utaka uonekane yani wewe na wewe uko juu. Hapo hapo ulipo Mungu anakupenda. Ni heri Ubaki hapo na Mungu wako kuliko kuwa na utajiri ambao una mateso. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Mungu atawapa sawa sawa na mahitaji yenu. Watu wanateseka, wanateseka, wamejiingiza kwenye mikataba mizito, lakini kutoka hawawezi, wanahangaika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kristo ndio kila kitu. Unapokuwa ndani ya Kristo atakubariki. Yeye hatupi tunavyovitaka, anatupa tunayohitaji. Bwana Yesu asifiwe. Si mnanielewa? Anatupa mahitaji yetu, hatupi tunavyovitaka. Utahitaji mke, kumbe wakati huo sio wa kupata mke. Kuna wakati wewe unamtaka Mungu akupe utajiri, kumbe wakati huo anatakiwa akupe maarifa. Ukipata utajiri utakuwa kiburi kwa wengine. Naomba utajiri, naomba utajiri, lakini kiburi kimekujaa. Mungu atakupa wewe uanze kuwadharau watu. Mimi ndio mimi, nisipofika mimi kwenye kikao kile hakuna kinachofanyika. Kuna watu hao Mungu akawainua kwenye familia, ni tabu tabu kweli kweli. Mungu akiwapa pesa, basi kwenye kikao, jamani, siku fulani kutakuwa na kikao cha familia, yeye anakuwa mwisho. Nyie ambao hamna chochote kaeni kwanza, yeye afike, na anajua kabisa nyie hamwezi kuzungumza mpaka yeye awepo. Anafanya shughuli zake taratibu, hana wasiwasi, watanisubiri tu. Kweli unafika pale amekaa taa. Vipi mmeshaanza kikao? Anajua kabisa nyie hamwezi kufanya chochote. Mshaanza? Ah, bwana tulikuwa nakusubiri. Ah, sawa sawa sawa. Mmefanya vizuri. Tuanzeni kikao. Bwana asifiwe. Sasa wewe Mungu unaomba utajiri, anajua kabisa una tabia ya kiburi, hakupi ng'o. Utasumbua watu. Bwana asifiwe. Mungu anawapa wanyenyekevu, watu waliopondeka mioyo, watu ambao hawadharau watu. Sasa wewe umepata kidogo tu basi unadharau. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa Mungu anatupa tunayohitaji, na mahitaji yetu yeye anayajua. Tunamuomba ndio, lakini mahitaji yetu anayajua. Ndio maana katika maombi yetu lazima tuseme mapenzi yako yatimizwe, sio tunavyotaka sisi, mapenzi yake yatimizwe. Tunaomba mke ndio, lakini tunaambia Mungu ndio nataka mke, lakini mapenzi yako yatimizwe. Inawezekana mimi nataka mke, mapenzi ya Mungu sio mimi nipate mke sasa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa mapenzi ya Mungu ndiyo yanakuwa kile kipaumbele kwa mwanadamu ambaye amempokea Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Hebu tufungue kitabu cha Mathayo sura ya 13. 13 mstari wa 24 mpaka 28, alafu tutasoma hiyo hiyo 13 36 43. Yesu anasema habari za uzima wa milele au ufalme wa Mungu unafanyaje kazi au ukoje. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 13 mstari wa 24, Biblia inasema akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu alipanda mbegu katika konde. Konde ni kama vile shamba. Haleluya. Wewe unapanda mbegu za mahindi, si ndio? Umeenda kupanda kwenye shamba lako mbegu ya mahindi. Bwana Yesu asifiwe. Ambayo mbegu ni mbegu njema. Lakini watu walipolala usiku, sasa walipolala, ulipolala wewe, akaja adui yako akapanda magugu. Yaani wewe umelala, umepanda mbegu yako nzuri, akaja mwingine akapanda magugu kwenye shamba lako hilo hilo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akapanda magugu katika ngano, akaenda zake.
Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa yakaonekana na magugu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu alipanda mbegu njema ya mahindi, lakini alipolala usiku yule jamaa adui akapanda magugu. Alipopanda magugu si hayaonekani. Yeye yule bwana anajua kabisa nimepanda mbegu njema, lakini alipolala akapanda magugu yule adui. Yale magugu yakaanza kutokeza ile mbegu ya mahindi ilipoanza kukua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilipomea na kuzaa, anasema baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa yakaonekana na magugu. Watumwa wa mwenye nyumba wakaenda kumwambia, Bwana, hukupanda mbegu njema katika konde? Hukupanda mbegu njema katika shamba? Anamuuliza sasa bwana wao kwamba tulipanda muhindi, mbona imeota na magugu? Haya magugu yametoka wapi? Kumbe adui kapanda usiku. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Alipopata asema limepata wapi basi magugu? Akawaambia adui ndiye aliyetenda hivi. Mwenye shamba akasema adui ndiye aliyetenda hivi. Watumwa wake wakamwambia, basi wataka twende tukayakusanye, kwamba sasa tuyazoe yale, tuyatoe yale magugu. Yule bwana shamba, yani mwenye shamba mwenyewe akasema, la, msije mkakusanya magugu na kuzing'oa ngano pamoja nayo. Viacheni vyote vikue hata wakati wa mavuno, na wakati wa mavuno nitawaambia wavunao, yakusanyeni kwanza magugu myafunge. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yakusanyeni kwanza magugu, myafunge kwanza hayo magugu. Haleluya. Matita matita mkayachome, bali ngano ikusanyeni ghalani mwangu. Wangapi wameelewa mfano huu? Jamani, wangapi wameelewa? Kuna wengine hawajaelewa, wanataka ufafanuzi. Ngoja nifafanue. Ni kwamba hivi, kuna mtu alienda kupanda mbegu kwenye shamba. Alipopanda zile mbegu zilikuwa njema. Bwana Yesu asifiwe. Alipopanda zile mbegu njema, usiku ukaingia. Ulipoingia, adui akaenda kupanda na yeye mle mle kwenye shamba magugu. Yaani magugu ni, mnaelewa nyewe wakulima, sitaki kuelezea sana, nyewe mnaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Alipopanda yale magugu, siku ya siku ile mbegu njema ikakua na yale magugu yakaonekana. Sasa wale wafanyakazi wakamuuliza yule mwenye shamba, Bwana, hukututuma sisi tukapande mbegu njema, inakuwaje na magugu yameota, yametoka wapi? Yule mwenye shamba akasema ni adui amepanda hayo magugu. Akasema hivi, sasa vipi tukayang'oe yale magugu? Akasema rasha, mtakapoyang'oa mnaweza mkang'oa na ngano. Yaacheni vyote vikue pamoja, lakini wakati wa mavuno tutang'oa magugu, tutayafunga katika matita matita, tutayatupa kwenye moto, alafu ngano mtaileta ghalani kwangu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Kuna magugu hapa?
Yapo. Kwa nini?
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu akataka alichokuwa anatoa mfano kwa Wayahudi, alikuwa anamaanisha kitu kifuatacho. Kitu kifuatacho, mnielewe. Twende kwenye mstari wa 36 sasa. Twende kwenye kitabu hicho hicho 13:36-43 uone Yesu anamaanisha nini. Wale watu hawakumuelewa kama nyinyi mlivyokuwa mjaelewa. 36 anasema hivi, kisha Yesu akawa maana kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sema hivi, kisha Yesu akawaaga makutano, akaingia nyumbani.
Wanafunzi wake wakamwendea wakasema, tufafanulie mfano wa magugu ya kondeni. Akajibu akasema, sema akasema, sema akasema, Sema akasema,
Akasema. Akasema.
Akasema, azipandaye zile mbegu njema ni Bwana, ni mwana wa Adamu, yaani Yesu Kristo. Yeye ndo alizipanda zile mbegu. Mfano huo, yule Bwana ambaye ndio mwenye shamba yule, yeye ndio mfano wake ni Yesu mwenyewe. Yeye ndio alienda kupanda. Yaani kupanda ni neno. Bwana Yesu asifiwe. Mbegu si unajua ni neno? Wangapi wanajua kwamba neno ni mbegu? Mnajua eh? Kwamba neno la Mungu ni mbegu eh? Mungu awabariki. Sasa alienda akafanya nini? Yule mwanadamu ndio aliyepanda hizo mbegu njema. Lile konde ni ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ulimwengu huu ndio konde au ndio shamba. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ambalo Yesu alikuja duniani kupanda mbegu. Aliachilia nini? Neno lake. Haleluya. Haleluya. Neno jema, neno zuri alilipanda. Alilipanda kwa kutumia mitume, na hata sasa tunapanda kupitia sisi ambao tumempokea Yesu, tunamwamini watumishi wake, tunapanda mbegu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaachilia kuliachilia lile neno. Sikiliza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo lile konde ni ulimwengu. Yesu ndo anafafanua sasa. Zile mbegu njema ni wana wa ufalme. Mbegu njema ni wana Wana
wa ufalme. wa ufalme.
Waliompokea Yesu, wana Wana wa Ibilisi wapo hapa?
wa ufalme.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo anasema kwamba konde ni ulimwengu na zile mbegu njema ni wana wa ufalme. Na yale magugu, sikiliza wewe, jitambue. Anasema hivi, yale